Hi everyone. Welcome to chapter 2 analysis of the novel The Interview that was written by Patrick M. Ngugi. In this chapter, Joe is rushed to the interview by the police after reporting about what happened in an accident. He reaches at the interview 46 minutes late. Although late, he still hopes that he may get the job. In this part, Joe keeps remembering about the accident and is worried and not happy. Mpendwa mfuatiliaji, karibu sana kwenye uchambuzi wa chapter ya pili ya riwaya hii ya The Interview iliyoandikwa na mwandishi Patrick M. Ngugi. Kwenye chapter hii Joe anakimbizwa kwenye interview na polisi baada ya kuwa ameshamaliza kuripoti kuhusu au kutoa taarifa kuhusu ajali iliyotokea. Anapofika kwenye interview anafika akiwa amechelewa kama dakika 46 hivi zilizopita, ndipo alitakiwa kuwa kwenye eneo lile la interview. Na ingawa yupo kwenye eneo hile la interview, Joe anakuwa anamkumbuka sana, anaikumbuka ile ajali muda mwingi, na hivyo anajikuta hana furaha na anakuwa na wasiwasi. Chapter 3. The secretary is astonished to see Joe. Joe is worried and Joe is told that every interviewee was allocated his own time for being interviewed, and Joe's time was over or had passed. Kwa hiyo kwenye chapter hii ya tatu, katibu au mini secretary anashangaa kumwona sana Joe, na hii ni kwa sababu Joe muda wake wa kufanya interview ulikuwa umeshapita, kwa sababu kila mtu aliyekuwa anatafuta kazi pale, aliyekuwa ameomba kazi alipangiwa muda wake wa kuweza kufanyiwa interview. Joe asks the secretary to please the boss and asks him to allow Joe to be interviewed. Kwa Joe anajitahidi kumwomba yule secretary aweze kumwomba pia bosi amruhusu kumfanyia interview. The boss, Mr. Daniel Kung, accepts, but Joe fails to convince him, and the boss says that their company does not entertain lateness. Baada ya secretary kumwomba bosi, bosi anakubali, na bosi anaitwa Mr. Daniel Kung. Anakubali kwamba Joe aende kufanyiwa interview. Lakini kwa bahati mbaya hata Joe anapoingia kwa bosi, Joe anashindwa kumshawishi bosi, na hivyo bosi kumwambia kuwa kampuni yao haipendi uchelewaji, haipendi watu wanaochelewa. Kwa hivyo kwa sababu Joe amechelewa, hawezi kupata kazi kwenye kampuni ile. Ingawa Joe anamwambia bosi kwamba amechelewa kwa sababu ameona, ameshuhudia ajali na kumwokoa mama ambaye alikuwa amepata ajali, lakini bosi anashindwa kumwelewa. So Joe tells the boss that he is late because he witnessed an accident and had to help the woman who was injured, but the boss is not is just against his lateness. Joe meets his friend Gradwell at the interview. They hadn't met since the funeral of Gradwell's sister, Georgina, who was said to have died of TB or tuberculosis. They are all happy to meet one another. Kwenye eneo hili la interview, Joe anakutana na rafiki yake mpendwa anayeitwa Gradwell. Gradwell alikuwa ni binti rafiki yake na Joe. Walikuwa wana muda mrefu sana wakiwa hawajaonana tangu mazishi ya dada yake na Gradwell aliyekuwa anaitwa Georgina, ambaye alifariki akisemekana kuwa amefariki kwa sababu ya TB au kifua kikuu. Joe na Gradwell wanafurahi kukutana tena. Thank you very much. Stay tuned for chapter 4.